Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline mara tu baada ya bibie Zuchu kumkabidhi gari mpya kabisa aina ya Subaru Impreza Anjella. Anjella bwana amekabidhiwa Subaru na Zuchu, na hii ni kutokana tu na issue ambayo ilitokea katika kipindi cha Lavidavi juzi, ambapo Diva alikuwa anazungumza na Anjella akamwambia kwamba bwana, mbona umechelewa sana kwenye interview, na at the end of the day ni kwamba bibi Anjella akaelezea kwamba sababu ya yeye kuchelewa bwana ilikuwa ni kwamba usafiri kidogo sasa hivi unasumbua, na ukikumbuka history inaonyesha kwamba Anjella alipewa gari na HARMONIZE kipindi kwa KONDE Gang, lakini baada ya mkataba kuvunjwa moja kwa moja ni kwamba Anjella bwana alipokonywa ile gari. Umeona? Na hiyo sio tu kwa Anjella peke yake, hiyo imeshatokea mpaka kwa kina Jabulanti na watu wengine kibao ambao walikuwepo pale Konde Gang, wakina Chili, Kidi, Chili na Chidi na Kili wote walinyang'anywa magari baada ya kutimuliwa Konde Gang. So the same thing applies pia kwa Anjella, ilitokea hivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, Anjella kwa hiyo alielezea kwamba alinyang'anywa gari na ni issue ambayo kiukweli imekuja kutia simanzi kidogo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo moja kwa moja Diva bwana akamchochea Anjella, hebu mcheki Zuchu anaweza akakununulia gari. Kweli Anjella kumcheki Zuchu kumwambia, Zuchu akasema okay, basi kesho mimi nitakupa gari. Na kweli siku ya jana usiku wa kuamkia leo, moja kwa moja Zuchu kweli amemkabidhi gari aina hiyo ya Subaru Anjella. Na katika interview Zuchu amezungumza mambo mengi sana, lakini kitu ambacho kimetrend zaidi ni kijembe ambacho amemrushia HARMONIZE. Tunajua kwamba Zuchu na HARMONIZE wamekuwa wakipigana vijembe mwaka huu. Kwa mara ya kwanza kabisa tumeshuhudia hawa wakiwa wanapigana vijembe, na this time around tena hicho kitu kimejirudia tena. Tumeona Zuchu bwana baada ya kumkabidhi gari Anjella akamtupia kijembe HARMONIZE. Umeona bwana kwamba ile tukio ambalo amelifanya HARMONIZE, alimkabidhi gari Anjella and then baadaye akamnyang'anya, ni kitu ambacho Zuchu amedai kwamba sio uungwana, sio ubinadamu, haipendezi. Yani kama umepata nafasi ya kusaidia watu, yani upo katika nafasi fulani na unaona kabisa kwamba una uwezo wa kusaidia watu, basi ukimsaidia mtu haina haja ya kumnyanyasa na kile ambacho umemsaidia, kwamba unampa baadaye unakuja unamnyang'anya. Ukadhania kwamba labda hakuna tena mtu mwingine ambaye anaweza kumsupport. Watu wa kumsupport wapo. Mungu anaweza kumsaidia mtu kivyo vyote vile, hata kama kwa njia gani ya tofauti kabisa, na ukabaki mdomo wazi. So hicho ndo kitu ambacho Zuchu amekizungumza katika interview, ambapo wadau wengi sana wakajua kabisa kwamba hapa bwana alikuwa anamsema HARMONIZE, kutokana na kwamba HARMONIZE alimkabidhigi crown Anjella kipindi yuko katika lebo yake ya Konde Gang, lakini baadaye walivyoterminate mkataba, basi moja kwa moja ni kwamba HARMONIZE alimnyang'anya ile gari. Umeona bwana. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetrend na ni mengi sana yameibuka, kwa sababu page kibao za Konde Gang nazo pia zimejibu hivyo vijembe vya Zuchu. Kwa hiyo kama ilivyokuwa ada, baada ya kuona kwamba imetrend kama kawaida, kauli mbiu hapa Trend TV ilivyo ni kwamba hiki trend tunaruka nayo, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. So tukirudi kwenye point ni kwamba hicho ndo kitu ambacho bibie Zuhura amekizungumza mbele ya Diva, mbele ya media, mbele ya Anjella mwenyewe, maana Anjella naye pia alikuwepo pale. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri sana pia kwa Anjella baada ya kukabidhiwa gari hiyo, lakini vijembe vilikuwepo.
So I think it was Mwenyezi Mungu labda alipanga ampe mja.
Umeona? Kwa hiyo Zuchu mwenyewe anakuambia kwamba Mwenyezi Mungu alipanga. Kwa hiyo hivi vyote vilivyotokea ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kijembe hiki hapa. Kijembe kilikuwepo vile vile, hakuacha ipite hivi hivi.
Ukadhani labda yule mtu kwa sababu yuko weak hawezi kukipata, basi ukae ukijua Mwenyezi Mungu atatafuta tu namna nyingine yoyote ya kumpa kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo God gives kwenye wakati.
Yeah. So in short ni kwamba hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimemake headline to the maximum. Wadau huko mitandaoni wamesema kwamba bwana Zuchu kweli hakuweza kuivumilia, ilibidi adondoshe kijembe kwenda kwa HARMONIZE. Kwa hiyo hiyo issue ya kijembe hiyo watu wengi sana kiukweli wameizungumza kwamba bibie Zuhura bwana amemshushia kijembe HARMONIZE. So imekuwa ni big story, imekuwa ni trending story, imekuwa ni trending topic, maoni pia yamekuwa ni mengi sana.
Uko kwenye position ya kutoa na kuchukua kama tunavyohisi. Just because wewe uko kwenye nafasi ya kumpa mtu kitu na ukichukua ukadhani labda yule mtu kwa sababu
Yeah, so Tukija hapa tukiangalia baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hili, kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, hatuko kwenye position ya kutoa na kuchukua. Hii ndiyo kauli ya Zuchu iliyotafsiriwa kuwa ni dongo kwenda kwa msanii Harmonize baada ya Zuchu kumpatia zawadi ya gari Subaru Impreza Anjella. Kumbukeni tu kwamba msanii Anjella alipokonywa gari na Harmonize baada ya kutoka Konde Gang. Haya, peji nyingine hapo akaja akaandika kwamba bwana, usimpe mtu na kukichukua. Usimpe mtu kitu na kukichukua. Zuchu alisikika akizungumza hivyo. So page za Harmonize, pages za Konde Gang sasa wamekuja kuzungumzia hiyo issue. Akasema kwamba kwa mfano hapa kuna page hapa ya Hosea wa Malengo amesema kwamba bwana, hata uwe mwandishi uliyebobea kiasi gani huwezi kuandika kitabu cha maisha ya binti alafu jina Harmonize na Konde Gang usiliweke katika hiyo story, itakuwa haijakamilika. Kinachotokea leo ni juhudi za Konde kumtengeneza mpaka leo mmemuona na kumpa zawadi hiyo. Zama za uongo zilikuwa zamani, sasa hivi uwezi kumdanganya mtu. Hiyo zawadi katoa babu yake, ila imepitia kwa bibi Zuchu, usitudanganye. Kwa hiyo kuna wadau hapa wanasema kwamba hiyo gari bwana amenunua Diamond. Bwana wadau huko wa Konde Gang, huyo ni Hosea wa Malengo anakuambia kwamba hiyo bwana zawadi ametoa Diamond ila tu imepitia kwa Zuchu. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau huku wa Konde Gang wanakuambia kwamba gari ile imenunuliwa na Diamond ila tu imepitia kwa bibie Zuchu. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie, unahisi kwamba hii gari kweli ni Diamond ndo ametoa amempatia Zuchu ampe Anjella, au unahisi ni Zuchu mwenyewe ndo aliyenunua? Lakini either way hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile wadau wa Konde Gang kule wanakuambia kwamba hata kama mfanyeje, lakini still katika historia ya maisha ya Anjella lazima Harmonize atajwe, lazima Konde Gang itajwe, kwa sababu Konde Gang ndio waliomtengeneza Anjella mpaka leo hii hata hawa wakina Zuchu wamemuona. Okay, page nyingine hii hapa amesema kwamba bwana, sijui kwa nini hii issue inanichekesha. Kuna mtu ameandika hivyo. Lakini kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, okay, amerudia the same thing. So comments pia zimejitokeza nyingi sana kuhusiana na hiki kitu. Kwa mfano kuna mtu kwamba bwana, gari aliyopewa iko wapi? Kwa mfano kwamba bwana, swali ni je, kwa nini alinyang'anywa gari ambalo alipewa hapo Konde Gang? Kuna watu wanauliza hivyo. Okay, sababu ya kunyang'anywa bwana ile gari ni Anjella alinyang'anywa ile crown kwa sababu alikuwa mkataba umevunjwa kati yake yeye na Konde Gang. Kwa hiyo alipewa gari kama mfanyakazi wa kampuni. Kwa hiyo alivyoacha kufanya kazi, kampuni ikachukua gari. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini all in all ni kitu kizuri sana kuona kwamba Anjella amepewa gari. Anjella kupewa gari bwana na Zuchu ni jambo la kheri, akiwa kama msanii mwenye kipaji anastahili kweli kuwa na usafiri wake mwenye binafsi, japokuwa mambo sometimes huwaga yanayumba, lakini at the end of the day kuwa na usafiri Anjella ni jambo la kheri. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.